Na wakfu wa Mastercard umeahidi kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kakamega ili kuafikiana na ajenda nne kuu za serikali. Daphne Orina anadokeza zaidi.
Ili kutimiza mwongozo wa maendeleo wa Rais Uhuru Kenyatta wa ajenda nne kubwa unaojumuisha usalama wa chakula, nyumba za bei nafuu, huduma za afya kwa bei nafuu, mwenyekiti wa Banda la Taifa la Kenya la Kiuchumi na Viwanda KNCCI Kakamega, Wycliffe Kibisu ametangaza nia yao ya kushirikiana na serikali ya kaunti kutimiza maono yake ya kuunda mfuko wa hifadhi ya jamii kusaidia wanajamii walio katika mazingira duni.
KNCCI also request to partner with the county to achieve the Big Four agendas and to develop and operate social protection fund for the vulnerable in the county.
Kibisu pia alihimiza serikali ya kaunti kuwahusisha wanajamii katika kamati za taasisi ndogo za kifedha ambazo zimeundwa na serikali ya kaunti kuwaelimisha kuhusu usimamizi wa kifedha ili kufanikisha mpango huo.
We also request to be given a special slot in the microfinance to share our experiences to ensure success of the program.
Afisa mkuu mtendaji wa KNCCI Kakamega Nikel Tari Okumu ameongeza kuwa wameshirikiana na wakfu wa Mastercard kutoa zaidi ya shilingi milioni 8 za mikopo isiyo na riba kwa wafanyabiashara katika kaunti ya Kakamega kuwawezesha kuinua biashara zao zilizoathiriwa na janga la korona.
We have actually had around only 7 million that we have been operating with one of the credit funders, that is the microfinance that actually gave us the money to support the county.
Kulingana na Bwana Tari, wafanyabiashara watakaojiandikisha kama wanachama watafaidika na mikopo na fursa nyinginezo za ukuaji, kwani wanatafuta washirika zaidi watakaoboresha ustawi wa wanachama.
We welcome all other businesses around here who have not registered as members of the chamber. We have so many opportunities coming from the Chamber of Commerce here.
KNCCI inalenga kuinua uchumi katika kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na uongozi wa kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuimarisha miundo msingi. Daphne Orina, Runinga ya KU, Nairobi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, hebu sasa tuone.